Hii ni faida gani ya kukaa na wapangaji? Wapangaji wana faida gani hapa? Eh? Faida iliyopo hapa ni ipi? Watu kila sehemu imekaa ovyo ovyo, angalia. Hii ningekuwa nimeachiwa mimi majukumu, yani ningekuwa tayari hii imeng'aa. Watu wanakuwa yani ni wachafu wachafu mwanzo mwisho, angalia. Watu wanashindwa kuthamini, eti wanaona kama vile kusafisha hivi ndio wamemaliza sasa. Kila kitu wamemaliza. Kwanza kwenye kodi ni wasumbufu. Kodi mpaka mwanze kupigana, kuanza kuwekeana vikao. Watu wanakuwa kwamba si waelewa, eh? Mikojo inanuka utafikiri petroli. Huu ndio ujinga ambao mimi naukataa. Watu wameshafanya sasa hiki ni choo.
Njenje! Njenje!
Ah, shaka nini?
Nakuita wewe. Vipi?
Sasa hao wapangaji hao wao wanakaa tu kila, angalia. Hii sasa hiyo wameweka nini huko? Wao wanachanganya petroli na nani na zile zingine zile zinazotoka zile maji yale yaliyo expire yako humu ndani. Sema swala gani haya?
Ina maana hili lilikuwa wapi?
Si wameweka pale?
Ha?
Watu usiku wanashindwa kupeleka choo zao ndani, wanakuja wanatumia madumu yetu.
Njenje, masuala ya uchafu hata mimi nimeshayaona, sikubaliani nayo pia. Lakini zaidi ya yote, hebu ninaomba njoo tukae hapa tuelezane mengine.
Mimi nataka waondoke kabisa. Mimi wao wanakuja, mimi nachagua, sio kwamba wao wanakuja tu wazee wamo. Hata kabiti kabiti hakuna. Masuala gani haya?
Njoo tukae tuelezane, manake haya yote tutayamaliza tu. Sasa Njenje, nimekuita hapa, ninapenda nikuagize, nikutume uende kule kwa mjomba wako yule wa Kayenze.
Naam shangazi. Sasa shangazi, mimi nifikiri labda hata unaniambia niende kwa kaka.
Hapana. Uende kwa mjomba wako ukamwambie aende kule kwa kina Dennis kwenye kikao, atuwakilishe sisi,
Sasa shangazi, kwenye kikao kwani lazima aende? Si hata mimi shangazi naweza nikaenda kule nikawakilisha na nikaleta majibu. Kwani tatizo liko wapi?
na ni lazima uende. Tena naomba unisikilize, uende. Nina ninavyokujuaga wewe, namna ya kuwa unaenda halafu ufiki.
Nimepata majibu. Kwa hiyo mimi ni chizi. Kwa maana tayari umeshasema kwamba unanijua na siwezi kwenda kule nikafanya chochote, mimi si ni chizi.
Sio chizi.
Na asante.
Sijasema hivyo. Lakini mimi nakutamkia wewe uende. Na nakutuma uende. Ukamwambia atuwakilishe sisi, hatuwezi kwenda kule kwa sababu ya maandalizi ya shamba.
Na labda nikwambie kitu kimoja.
Sema.
Mimi tabia ile ya zamani ile imesababisha kwamba ulikuwa unanipa kila mara ninakuwa nakula maharage tu, nakula maharage. Na tabia ya maharage unayajua fika kwamba kabla hayajaiva huwa yana tabia fulani inayotokeza pale.
Ni kurukaruka.
Sasa alafu wewe ndio unazidisha kabisa, unajua kabisa kwamba ninachokula ndicho kinaleta tabia hii, bado unaniendeleza nile. Nini sasa kitakachofuata?
Kwa hiyo wewe kumbe umefuata tabia hiyo hiyo ya maharage kurukaruka na akili yako inarukaruka.
Sawa sawa. Sasa hivi nakula nyama na akili imebadilika. Sina akili ile ya zamani.
Sasa kama umebadilika na kuomba uende, na jibu uniletee leo leo hii hii.
Sawa shangazi, lakini sasa shangazi, huku sasa inakuwaje? Hawa watu wako kukojoa? Maana imeshakuwa kero hii.
Sawa, mimi hilo ninalifanyia kazi.